Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumekuwa tukiona mastaa wengi hapa Bongo wakifanya biashara mbalimbali, lakini biashara ambazo zimezoeleka kitanzania Tanzania kwa mastaa ni maduka labda ya nguo, viatu, baa na nini hivyo. Lakini bwana, fursa inapokuja unatakiwa ucheze nayo vilivyo, yaani hutakiwi kupindisha hata kidogo, kwa sababu wanakwambia tu bahati haijagi mara mbili, na ikija basi wewe una Mungu kweli kweli. Sasa hii imekuwa ni njema zaidi na tumeona utofauti kwa upande wa Wema Sepetu. Wema Sepetu yeye bwana ameamua kuja na biashara yake ya samaki, na hii ni leo ndo ameweza kutuhabarisha kwamba jamani, ndio mimi nafanya huku mwenzenu biashara ya samaki, kama una uwezo wa kusapoti basi tusapotiane kupitia hiki. Akawa ameongea pale, lakini pia akawa ameorodhesha ni kwa namna gani anaifanya biashara yake, akituambia samaki wake anauza yeye kwa kilo, lakini bei yake ni affordable, yani bei ambayo hata mimi ninaweza nikaimudu kabisa. 10,000 ni bei ya kawaida, tukiacha kusema ya kwamba sijui vipi, lakini ni bei ambayo rafiki kabisa. Hivyo ndo Wema Sepetu ameweza kutuambia kwamba yeye nguo pamoja na ustaa wote, sijui duka la viatu, mara sijui masuala ya fashion, lakini akaona hapana, mimi bwana sasa huku baharini, mimi na bahari, bahari na mimi, lazima niende tukapambane huko huko ili tujue maisha yanaendaje, na hii fursa imekuja, na achaje sasa kuitumia. Bana, nakwambia wewe pia mwana HBTV, unahisi labda ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya kwa ustadi wa hali ya juu zaidi? Na je, unachagua biashara ya kwamba bwana, mimi biashara fulani nafanya, biashara fulani siwezi kufanya? By the way, mimi nakwambia as long as ni kitu cha halali, yani kama tu kitu kitakuwa ni cha halali na hakihitaji yani hakiwezi kukutoa uhai wako, basi wewe kifanye, kikupendeze, kipendeze familia, hata kisipopendeza wengine, lakini kama unafanya na unapata chochote, basi fanya kwa kujitoa. Asanteni sana sana. Samaki na Wema Sepetu unaweza ukamsapoti, lakini tusapoti sisi pia kwa kusubscribe channel yetu hii. Nawapenda sana, bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.